Na nimesema kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo wenu tutabadilisha Uasin Gishu County. Nataka niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi wakati wa campaign na wakati mlipiga kura. Tulihubiri amani kila kona Uasin Gishu, na tunashukuru Mungu tumeshinda wale watu ya kusema uongo kwamba Uasin Gishu ni hotspot ya violence. Tumewashinda, tutawashinda na watashindwa. Hapa Uasin Gishu tunasema sisi tunauza amani kwa kila mtu, na amani ndio base ya Uasin Gishu. Sisi tunaishi na makabila mengi hapa, tuko na kila mtu kutoka Kenya, na mimi nimesema nitaunda serikali yenye iko na sura ya kila mtu hapa, ili sisi wote tuheshimiane, tufanye kazi na tuishi kwa pamoja. Nawaomba wote ambao tulikuwa tunashindana kwa hii safari, wote ambao walikuwa kwa campaign, wote ambao wameshinda, sisi tuungane, tukue kitu kimoja, na itakuwa tu muda mdogo. Mnajua kuna hiyo kesi kotini ya uchaguzi ya urais. Mimi nataka niwaombe wakaaji wa Uasin Gishu tutulie, Mungu ako upande wetu. Hivi karibuni, haitachukua muda, tutapata rais wa tano wa Kenya ambaye ataapishwa na sisi wote tutatoa ushuhuda. Kwa hivyo Uasin Gishu nasema asanteni sana, nitasimama na nyinyi. Kongoi mising. Allow me to recognize our leaders, viongozi wetu ambao wamekuja kwa heshima ya sherehe hii, na mnajua hao viongozi Mungu alitupatia na alitupatia kupitia ninyi. Na kabla hayo, nashukuru sana security team ya Uasin Gishu. Si mnajua hiyo siasa vile ilikuwa, kila mtu alikuwa anaomba Mungu yake na kufukuza shetani kwa staili yake, lakini nyinyi mlisimama na mkatuweka pamoja. Nasema tunawashukuru sana bwana komanda, bwana commissioner na viongozi wengine wote wa ulinzi. Kwa hivyo because of time, wacha nikaribishe mkarabati, kwa sababu sorry Mheshimiwa Sudi, nimeleta ile maneno ya siasa. Alafu anapokuja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Anapokuja tumeheshimika sana, tuko na viongozi wetu wote wajumbe kutoka kwa kila sub county hapa Uasin Gishu. Tuko na Mheshimiwa Watarbo.
Na mtazamaji, alikuwa ni Gavana Jonathan Bii ambaye ndiye gavana mpya sasa wa kaunti hiyo Uasin Gishu. Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa kwenye.